Tumerudi Tanzania, mapumziko mafupi yameisha, kaeni tayari kuanza mada ya pili tukiwa mkoani Mara na Minibuzz kama unavyojua inazunguka na kuongea na Watanzania tofauti na kuwapa fursa ya kutoa hoja tofauti kwa lugha zao, kwa sauti zao, kwa mila zao, mkoa wote katika nchi yetu tukufu ya Tanzania. Na mada ya pili inaanza bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada kabambe kabisa. Mada hiyo inasema Mwalimu Nyerere ni nani kwako?
Kwa nini tunaongelea?
Au tupo hapa ambapo ndio kwake na ndio alikosoma na ndio mambo yote yalifanyika hapa ya akili yake kufanya Tanzania ikawa Tanzania.
Tuko karibu na kwa nini? Great, great. Kwa hiyo kama alivyosema bibi, Butiama ni kama dakika ngapi hapa? Yaani kurusha jiwe tu Butiama tunapaona. Na mtapatapata vitu viwili vitatu kuhusu mwalimu aliposoma. Tulienda bibi tukaona dawati lake
Dawati lake limejengewa simenti hivi, limetengenezwa safi.
alipokuwa anasoma yeye. Na kwa nini alikuwa anaweka dawati nje?
Ndio hapo sasa nitaka nikwambie, nifikiri umesahau. Lipo nje kabisa ya darasa, sio ndani ya darasa.
Wanasema alikuwa na akili mno. Kwa hiyo akasema huyu bwana anasomesha na mizimu. Hebu mbona anachelewa, anatoka Butiama anakuja mpaka hapa hapa ni wapi hapa Musoma kusoma na bado anaweza kuongoza darasa.
Hapa Musoma. Nilipofika nikalikalia na mimi nizichukue.
Ukachukua mionzi.
Sasa mchezo
Ukachukua mionzi. Kwa hiyo tukasema tukiwa Dar es Salaam tumewahi kuongelea kuhusu Mwalimu Nyerere na nini na tukiwa Dar es Salaam, lakini tukiwa kwenye mkoa ambapo alipotoka, hebu tujaribu kupata mtazamo ya huko, labda itaongea katika uzito wake katika mtazamo tofauti tukiwa karibu na nyumbani. Lakini historia fupi kwa ambao wafahamu, ni rais wa kwanza Tanzania alizaliwa Butiama mkoani Mara. Alizaliwa tarehe 13 Aprili 1922 na alifariki dunia Oktoba 1999. Aliongoza Tanzania kutoka mwaka 1961 mpaka mwaka 1985, na pia yeye ni mwasisi wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea ambaye alikuwa ni mwalimu kama unavyofahamu na akaongoza nchi hii.
chapa kazi.
Kuna TV station moja ambayo kila wakati hata TBC wanatoaga sana documentary zake na pia TV zingine wanaonyeshaga, na kila ukimsikiliza bibi, kila ukimsikiliza ana relevance, wazungu wanasema relevance, ana maneno anayosema na umuhimu mpaka leo, lakini mimi ndio ninavyomfeel.
Anaonyesha kuna kitu unaguswa
Sasa sijui watazamaji au mna feel vipi au wana feel vipi.
na wakazi wa hapa wenyewe Musoma. Yeah.
Kwa hiyo tunauliza kwako wewe, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni nani?
Sijui nimwite labda mtakatifu
Ebo.
ya, kwa sababu naona vitu vingi sana alikuwa anaongea bado viko vinatokea leo mpaka kesho.
Lakini mimi naweza nikamchukulia, mimi namchukulia kama ni mtu ambaye ni mjamaa wa kweli, mzazi halisia ambaye anajua uchungu wa wanaye.
Kwa hiyo yeye tukiangalia jinsi alivyokuwa anafanya kazi zake katika uongozi wake, yeye tunamchukulia kwamba ni kweli baba ambaye alikuwa anajali familia yake, kwa sababu ukiangalia hata katika ufanyaji wake wa kazi alikuwa haangalii sana kule nyumbani, yeye alikuwa anajali kuleta maendeleo baina ya watu wote kwa ujumla, sio nyumbani tu.
Alikuwa na upeo sana, anatabiri yatakayotokea mbele. Umeona? Kwa hiyo yani hicho ni kipaji Mungu alichokuwa amempa, sio kwamba eti alikuwa labda na mizimu wala nini, hapana. Hadi wa leo Butiama, ukiongelea Butiama ukimtaja Nyerere hata kama ni hayati mpaka sasa hivi, lakini yani ni mtu ambaye mpaka sasa hivi wanamwenzi, wanamkubali kila kitu alichokuwa anafanya Mwalimu Nyerere.
Kuna vitu vingi sana tunaweza tukavikumbuka vile ambavyo ametufanyia. Mfano, ametuweka katika amani nchi yetu, tofauti na nchi nyingine za majirani, kunakuwa na vita kila kukicha. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka sana.
Tukiwa tunaendelea kuongea na wakazi wa Mara, mimi sio mkazi wa hapa, lakini alikuwa ni pamoja na kwamba si malaika, naamini kabisa alikuwa na madhaifu yake, na kuna watu wengi wana historia na wanasiasa walitoa critics zake kwamba katika uongozi angekuwa bepari kidogo, socialist usingefanya, wana view zao, lakini alikuwa ni mkweli kwa filosofia yake, yani alichoamini he did. Tunaongea kuhusu kilimo, alisukuma kilimo na alifanya kilimo.
Na alikuwa anashika jembe mwenyewe.
Anashika jembe bila kuwa na sijui carpet chini, bila kuvaa gloves, bila, yani ni mkulima anashika ile jembe kweli. Alikuwa akisema kujitegemea, alikuwa na, alikuwa ni mtu anatembea maili na maili.
Na kweli.
He was a realist, yani
Mfano tumeona Dani hata mwenyewe anakufa, hata nyumba ile ya maana nyumbani kwake hana, amejengewa na serikali.
exactly. Ingekuwa wengine hapa Butiama pangekuwa kama sijui
Oh.
Unajua wengi sasa hivi yeye pamoja kwamba alikuwa ni mwanasiasa, lakini alikuwa ni mwanasiasa mtendaji.
wapi.
Tofauti na wengine ni wanasiasa tu. Utamsikia kwenye chombo cha habari labda waziri fulani akitembea labda mradi fulani kusema ukiona labda jengo labda limejengwa kile limeanza kupata nyufa, ataongea tu pale kwenye TV, haiwezekani, hiyo ndio nimekula nimekula. Lakini yeye mwenyewe akitoka hapo naye akienda kando nao anamzimisha hivyo hivyo, swala ulizungumzia tena. Kwa hapa alikuwa wanafanya nini? Siasa. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kama alivyokuwa mwalimu kweli alikuwa wahusika, kwa sababu mwalimu ni lazima ufundishe watu waelewe.
Kwa hiyo ule ufundishaji wake alioleta kwenye kuongoza nchi.
Yeye alikuwa ni mtu ambaye anajichanganya kwenye makundi ya watu tofauti tofauti. Ukiingia kwenye kufyatua tofali yupo, ukimkuta katika uwanjani utakuta na yeye ameenda kama shuhuda wengine. Kwa hiyo yeye alikuwa sio mtu wa kujiona kwamba yeye ni kiongozi fulani, au alikuwa anajiona kwamba yeye ni mtu kama walivyo wengine. Na alivyokuwa anakemea mambo ya rushwa, sasa hivi rushwa ni kubwa sana. Kila ofisi utakuta kuna rushwa. Ndio maana hata viongozi kipindi cha uongozi wa Nyerere walikuwa hawamtaki, kwa sababu yani akisikia mambo ya rushwa hata kama kiongozi gani alikuwa anakutoa. Lakini inawezekana baadaye ya kutoka yeye au kufa yeye, watu walifurahia kwa sababu walijua tu kama ataingia kiongozi yoyote lazima watamconvince kwenye mambo ya rushwa yatakuwepo. Kwa hiyo ndio maana viongozi mpaka sasa hivi yani wanaendelea kueneza tu mambo ya rushwa sehemu yoyote. Lakini kitu ambacho napenda kuishauri serikali ni kwamba tuige mienendo ya Mwalimu Nyerere
Wakati wa kuona kona Bikiroboto umefika, kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Wao wacha wapige kengele, wacha nini, lakini mimi hapa hapa. Zinaingia, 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 zishuka, shuka. I'm going to the school. Yo bibi Kiroboto. What is this? This is the roof. Alafu naongea kama yeye. Mwalimu nabukua.
Bibi, unafanya nini hapo? Ha?
Naingiza akili kama za Mwalimu Nyerere, niko kwenye dawati lake.
Yaani bibi, acha kuchekesha watu. Bibi kuja kusomea kwa dawati la mwalimu ulikuwa kama mwalimu.
Unajua watu wengi wamesoma sana vitabu lakini hawana akili kama yeye.
Pamoja mwalimu alikuwa yuko strong imara, alikuwa afanye mazoezi kwenye dawati kama bibi unavyofanya wewe hapa. Juzi nimekuona unafanya mazoezi juu ya hili dawati hapa la mwalimu.
Kitabu kimoja, kitabu kimoja.
Sio kama maana kwamba utakuwa strong kama mwalimu.
Siku zote nasoma kitabu kimoja.
Soma vitabu mbalimbali, hudhuria mikutano mbalimbali bibi. Sio ukaa juu ya dawati na kujua.
Hao waliosoma na wakohudhuria mbona hawana akili kama ya mwalimu?
Sio akili za mwalimu zinatokana na hili dawati.
Mambo ya Bikiroboto umeona, Samada inaendelea.
kama alivyokuwa anaishi Nyerere, na sisi tuige hivyo hivyo ili tuweze kulijenga taifa letu. Asiseme tu Nyerere kwamba mimi nikifa mnaweza mkaiuza hii Tanzania. Ni kweli, ukiangalia sasa hivi kuna kuelekea baadaye tunaweza tukauzwa, kwa sababu ukiangalia kipindi cha Nyerere mikoa iliyo mingi ilikuwa haipati njaa, haipati na njaa. Lakini sasa hivi ukiangalia hata huko Ngorongoro watu wanalalamika kila siku, na mawaziri wapo, rais yupo na viongozi wa serikali za chini zipo, lakini kwa nini bajeti kila siku wanazitengeneza au wanazibajeti kwa ajili ya kupeleka vyakula lakini hazifiki kule? Hiyo unakuta yani ni uongozi kutokuwajibika au viongozi kutokuwajibika katika sehemu ya kwao.
Dada hapo kwenye kona,
Suluhisho mimi naona labda tuishi kijamaa, yaani turudi katika mfumo ule wa awali, tuache tamaa, maana tamaa ndio sosi ya kila kitu. Haya mambo yote kuja kutokea sasa hivi ni kwa sababu ya tamaa. Tuache tamaa, tuishi kijamaa, tushirikishane.
katika maphilosophers wangu, katika list ya watu na admire ambao nataka niige nichukue vitu kwao ni Mwalimu Nyerere. Wengine ni wengi, lakini Nyerere ni mtu ambaye namheshimu kwa kitu kimoja, alisimamia anachokisema, ambapo wengi siku hizi si viongozi tu, hata sisi wenyewe hatusimamii tunavyosema. Kwa hiyo tukiwa hapa Butiama katika mkoa wa Mara, tukiwa hapa Musoma katika mkoa wa Mara, tukiwa tunazunguka katika sehemu na wilaya tofauti, ni enzi ambayo kwangu mimi naita ardhi tukufu. It's where our father, baba taifa alikuwepo. Ni eneo ambayo unajifunza, una feel his presence, na naamini kabisa viongozi jitahidi kuiga kidogo.
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz wameliongelea ile, wamesema kwamba sasa viongozi waige mifano ya kiongozi huyu mwenzetu wa hayati Mwalimu Nyerere, kwamba alifanya mambo mazuri, alifanya mambo ya ujamaa na kujitegemea. Tuige hizo nyendo, tuende nazo moja kwa moja ili mradi taifa letu liweze kusonga mbele.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz tukiwa mkoani Mara, tumeongea mambo mengi na hii mada pili ambayo tumesema nzito sana imefika mwisho. Tukumbushe pia tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. Utu add kwenye Facebook rafiki yetu, utufollow kwenye Twitter na uangalie clips kwenye YouTube. Pia kabla tujafunga bibi, Tunashukuru sana Fastjet ambao walitufly kuja hapa Mwanza, ambapo tukachukua na gari kuja Musoma. Kwa wao ndio walituleta karibu sana na mkoa huu wa Mara, na pia tuwashukuru sana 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 Peninsula Hotel, hospitality, vyakula, hoteli, the rooms, AC, tanda 7 kwa 7, sijui kama ni 7 8 kwa 8 ile 8 kwa 8, the rooms are nice.
It's good. Ile 8 kwa 8.
Tumekaa kwenye ufuku karibu na ziwa Victoria, beautiful hotel man.
I see mpaka chini ya kitanda.
Ni kweli ile, ndio maana kuna ubaridi.
Kwa mchezo ni
Alright, tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz. Tunasema Minibuzz, toa hoja.
toa hoja.